Ndoto akapewa ule mkono, yule jini anarefusha mkono, napita hapo kwenye ukuta. Jini akarefusha hata akampa glasi. Yule mtu akaanza kunywa kwa pupa, kumbe anakunywa maji ya maiti. Maji ya zamda ni maji ya maiti. Ndio maana na watu wengi wakiwa shirikina wanakimbilia kuosha maiti. Eh, jamani, acha sisi tuoshe, acha acha, wanahifadhi mengine. Sasa yale yana kazi, yale maji ya maiti yenyewe ni uchawi, hata kama mtu hana dawa, wakikuwekea kwenye chakula ukala, ndio roho ya mauti. Ndio maana watu wanapenda, wanakuwa navyo. Yaani tukaoshe maiti moja hii, unashangaa kashirikina kana wai. Na mimi niende jamani, huyu mtu jamani nikamuoshe kwa mara ya mwisho. Kiingia pale anafanya mambo yake, anawahi kule, jamaa mfanye hivi hivi, unatuma tuma wewe ambaye unajua sio shirika hilo, wanapata yale maji wanachukua na hifadhi. Wakirudi mtaani shughuli inaanza. Jifanye mjanja, jifanye mjanja. Anakujaga kunywa kwako uje mwekee maji. Sio sumu, mwekee maji ya zamba. Jifanye mjanja, anakulaga hoteli gani? Hoteli pale, mwekee maji ya zamba. Fanya mjanja. Lakini mwekee atakuwa anaishi ila analala popote, iwe kanisani. Nasema hilo limeanza. Awe kwenye biashara, anaweza akauza akauza, wateja wako pale, wateja wanakuja wanakaa namna hii. Wanasema linaishi lakini kama limekufa. Tuliache hivi. Akili inalala usingizi wa mauti, lakini hufi kimwili. Lakini umelala usingizi wa mauti. Mauti ya nini? Maji ya kichawi yale ya maji ya zamda waliosha mtu. Sasa yule aliyemuosha kama alikufa kwa magonjwa, kama alikuwa na balaa, kama alikuwa na laana, yale matatizo yote ya marehemu yanahamia ndani yako. Mtu anaweza kuwa wale watu unaosikia baridi na kimbia mwilini, ulishanyweshwa hayo maji ya maiti. Na kwa sababu Musa alielewa Misri, anaijua hekima yote ya Kimisri. Ndio maana Mungu alipomtuma alienda na fimbo ambayo inaziweza fimbo za Wamisri. Sijui kama unanielewa hapo. Musa amelelewa kwenye hekima ya Wamisri. Wamisri wachawi, Wamisri waganga, wanakaa kwa Farao. Musa naye ameelewa mle, Mungu anamwambia una nini? Fimbo itupe chini ikawa nyoka. Siku Musa ameenda kuwakomboa watu, anakuta waganga nao na vifimbo vyao wameweka hapa. Farao anamuuliza Musa, Mungu amekutuma, utafanya ishara gani nijue umetumwa? Akasema, ah, Farao utanikubali. Huyu Musa aliyetoka kipindi kile sio huyu aliyerudi. Halo, ukitoka ukaenda mahali kutafuta maisha, usirudi kama yule. Usirudi kama yule. Rudi kwa mwingine. Yaani ulienda kijijini kwenu na ndala, unarudi kwa na ndala. Ulienda na yebo, unarudi kwa na yebo, ila tu fashion imebadilika. Ulienda.